Jina langu ni Askofu Eliudi Isanja, askofu mkuu wa kanisa la International Evangelism Church Tanzania. Ninapenda kuzungumzia sana habari ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo hivi majuzi alitoa hotuba yake juu ya mmomonyoko wa maadili katika taifa letu, na pia hasa ukiangalia katika bara letu la Afrika, changamoto kubwa tulionayo juu ya vijana wetu ambao kwa kweli sasa hivi maadili yamemomonyoka sana, na pia wamekuwa vijana ambao hawana mwelekeo mzuri kama ambavyo tungetazamia vijana waweze kuwa vijana ambao watategemewa baada ya wazee na kujenga taifa letu la Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba maadili yamemomonyoka sana kiasi kwamba hali kama ya vijana hivi tunaona usagaji na pia tunaona ndoa za jinsia moja, wanaume na wanawake wanaoana kwa wanawake na wanaume wanaoana kwa wanaume, jambo ambalo linaleta aibu sana katika utamaduni wetu wa Kiafrika. Na tungependa sisi kusema kama kanisa tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, na pia tukiomba vijana waelewe kwamba wanapoingia katika mmomonywaji wa maadili wanaharibu sifa zao na pia hata familia, na pia familia zinakuwa zinavunjika ndoa, na pia maisha yanakuwa magumu sana, kwa sababu jamii wanategemea kwamba vijana wetu watasaidia familia na pia watasaidia taifa letu la Tanzania. Kwa ushauri wetu kama kanisa, tunashauri vijana wafanye kazi. Wazazi wetu walitufundisha kufanya kazi na kujitegemea, ili kwamba tusije tukapata vishawishi ili kuingia katika hali hii ya tabia ya vijana kuoana kwa wao kwa wao. Tunaona kwamba Sodom na Gomora ambalo lilimchukiza Mungu wakati ambapo watu waliingia katika mambo ambayo sio ya asili, yanamkasirisha Mungu. Napenda niwaambie kwamba Mungu amekuwa mvumilivu na mwenye upendo sana, lakini mwisho wa uvumilivu Mungu unakuwepo, na unapofikia mwisho ndio tunafikia kama Sodom na Gomora. Tunaona kwamba mambo mengi, kwa mfano hali ya nchi sasa hivi imebadilika, majira ya mvua na kadhalika. Kwa hiyo sasa ukame umezidi kuliko miaka kama 20 iliyopita. Tusije tukashangaa, na ninapenda kwamba tuangalie kwamba pengine Mungu anatuonya, ni njia mojawapo ya kuona kwamba hebu angalia, turudi katika njia. Kwa hiyo mimi ninapenda kusema kwamba haya pia ni viashiria vya kuonyesha kwamba Mungu anatuonya.
Sisi jumuiya ya wazazi tuna dhamana ya malezi na tunasimamia pia maadili. Nami niunge mkono kwa namna ambavyo viongozi wa kiroho wa nchi yetu mmesimama imara kupinga jambo hili. Kwenye maadhimisho haya ya Pasaka na ibada zilizofanyika makanisa mbalimbali, ilikuwa kana kwamba makanisa mmeambizana safari hii tuzungumzie hili jambo, kwa sababu kote nchini makanisa yote ukiangalia kwenye TV, vyombo vya habari mbalimbali, mmetoka out very firm mkipinga haya yanayotaka kujitokeza. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba ninyi viongozi wa kiroho muendelee kuliweka taifa hili katika maombi ili janga hili lipitie mbali na liondoke. Sisi wananchi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba jambo hili hatulikaribishi majumbani kwetu.
Kwa majina naitwa Kibuzo Senga Kibuzo, ni mwana SMAUJATA, na kwenye SMAUJATA mimi ni naibu katibu elimu na malezi ndani ya SMAUJATA Taifa. Sisi tunamuunga mkono rais wetu alivyosema kwamba wakubwa wabaki na mambo ya kikubwa, watoto waachwe. Kiukweli ukiangalia hali ya nchi imekuwa mbaya sana. Kila mahala swala la ubakaji limekuwa tatizo. Vijana wetu wengi wamejiingiza kwenye ushoga, na ukitizama vijana wengi waliosoma shule za boarding, wengi wamefanya vitendo hivyo vya usagaji na ushoga, wengi wametokea huko.
Na hata serikali kupiga marufuku pia baadhi ya wanafunzi kukaa boarding, naona ni jambo zuri sana, kwa sababu vijana wengi wanamiliki simu kubwa sasa hivi na wanaingia kwenye mitandao na wanaona kila kitu, alafu wanafanya majaribio, ukizingatia wanalala wawili wawili au kwenye kitanda, kwenye vitanda kule kwenye mabweni yao. Vijana wengi ni wavivu. Vijana wengi wakitizama kwenye maisha ya wasanii mbalimbali wanavutiwa nayo, wanaingiwa na tamaa ya kutamani na wao kupata maisha walio nayo watu fulani fulani ambao wao wanaona kama role model wao. Hili ni tatizo ambalo linaletwa na wasanii wetu pia. Hata hawa wasanii wanaovaa mavazi ya kike, wanasuka nywele, wanajipodoa, toboa masikio, hili pia ni tatizo, serikali iangalie. Mimi siamini kabisa kwenye maisha yangu tangu nimekuwa kijana na tangu nilikuwa mtoto, siamini kwamba ili msanii uwe bora lazima usuke nywele, lazima utoge sikio, lazima ujipake wanja na lipstick. Siamini vitu kama hivyo. Na siamini kwamba msanii ili uwe bora lazima ujibadilishe kwa wa kike, si kweli. Kwa hiyo hawa nao wanatuharibia sana kizazi chetu. Kwa hiyo wasanii wetu sasa hivi ni magumashi magumashi sana, hawaelimishi bali wanafundisha, na inawezekana wengine ni maajenti wa masuala ya ushoga haya kwenye nchi yetu. Tuangalie kwa makini sana wasanii wetu sasa hivi, na serikali iwe macho sana na masuala ya wasanii kujiekti wa kike wa kike, ambapo wengi tamaa zinawaponza, unakuta ndio hao sasa wananunuliwa magari, unaona msanii anapendeza kila siku, kumbe nyuma ni mke wa mtu.